Karibuni tena leo katika Jifunze na TEWWY. Leo tuko very good na tunavutia kabisa. Kwenye darasa letu siku ya leo tujajifunza kabisa kuhusu muda wako. Tunajifunza kuhusu kushika wakati. Kuna mwanasaikolojia mmoja anakuambia kwamba time will never delay but you will delay. That means kwamba wewe utachelewa lakini muda hautachelewa kamwe. Na ndio maana tunasema kabisa kwamba unaongoza vipi muda wako. Tunaposema kushika wakati, kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tuwe wazuri katika kushika wakati. Cha kwanza kabisa, hamasa ya ndani. Unapokuwa na hamasa ndani yako, unakuwa na ile hali ya kujisikia raha kufanya jambo fulani kwa wakati, kulitimiza kwa wakati sahihi unaopaswa. Lakini ukiachana tu kabisa na hilo, tuna jambo jingine ambalo huwa linatuhamasisha sisi kufikia malengo. Kwa mfano watu waliotuzunguka, lakini pia vitu ambavyo tunavipata au faida tunayoipata kufanya hilo jambo kwa wakati. Kingine pia ambacho huwa kinatufanya sisi tuweze kushika muda ni vile ambavyo sisi wenyewe tunajitolea. Kujitolea ni namna ambavyo uko tayari kufanya jambo, na ndio maana unaweza kufanya jambo lolote kwa wakati sahihi pale unapokuwa tayari. Vitu ambavyo huwa vinapelekea muda au kushika wakati kunakuwa kunashindikana kwa mwanadamu yoyote ni kutokana na kuiga. Tunaiga mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Na mara nyingi pale unapoona kwamba mwingine ameshindwa kuweka vitu katika usalama au kufuata muda, na wewe unapenda kuungana naye. Inatokea hivyo pale ambapo unakuta labda tupo mashuleni, inakuwa ni kama sifa fulani, unajisikia kama sifa kwamba fulani amechelewa na mimi ngoja kesho nichelewe. Naweza nikatoa mfano kabisa kwenye hili swala. Unakuta mtoto nyumbani anashuhudia kila siku baba au mama anachelewa kazini. Anavyochelewa vile kazini, naye anachukulia kumbe hata mimi naweza nikachelewa shule, au hata mimi naweza nikashindwa kufika kwa wakati shuleni na ikawa sawa tu. Sasa tunapoangalia vitu kama hivyo, baba na mama au ndugu, jamaa, marafiki, walimu wakiwa watu wazuri wa kuwahi na kutimiza mambo kwa wakati, sio kusogeza mbele na kusema kwamba nitafanya kesho, nitafanya kesho, ambayo inaitwa kwa Kiingereza inaitwa nani, procrastination. Procrastination yenyewe ni kwamba mtu anasogeza tu muda mbele, nitafanya kesho, nitafanya kesho, na kukumbusha tu kesho haifiki na kesho haitakuja kufika. Benjamin Franklin anakwambia the time you lost will never be gained again. You can never gain the time you lost ever. So kwa chochote kile unachokifanya, hakikisha kwamba unafanya kushika wakati, unaenda punctual. Naweza nikaelezea faida za kwenda na muda kwenye afya ya akili. Unapokuwa unaenda na muda kiafya ya akili, kwanza unapunguza pressure, unapunguza uoga na unafanya vitu kwa ufanisi zaidi. Lakini pia unapokuwa unaenda na kushika muda, siku zote wewe wakati wako utakuwa katika mipangilio fulani na utapunguza stress, yani msongo wa mawazo. Utakuwa muda wote uko na furaha, tayari kujipanga, tayari kushirikiana na watu wengine. Lakini pia utafanya utengeneze heshima. Heshima ile itakupa wewe confidence, itakupa wewe kujiamini. Unapokuwa unaweza kufanya jambo kwa kushika wakati au punctually, unaweza kabisa ukapelekea hali yako ikakupa wewe nafasi ya kufikia malengo yako. Kuna mwanasaikolojia mmoja anakuambia kwamba mtu yoyote anayefanya business au biashara au kazi, huyo siku zote cha kwake ni muda, na kama cha kwako ni muda, basi wewe siku zote utakuwa na neema ya kufanikiwa. Hilo ni jambo la kuzingatia na kulishikilia siku zote, kwa sababu kushika muda kunahitaji kwanza self regulation, kunahitaji motivation, kunahitaji behavior things ambavyo wewe mwenyewe unajiweka, wewe uko tayari unataka kufanya, unajitoa. Na kwa kweli ukishika muda unaringa, unaweza ukafanya chochote kile kikawa cha thamani na ukafanikiwa. Nakaribisha maswali kwa yoyote yule anayependa kuuliza swali.
Nimependa darasa la leo, namna moja ama nyingine imeweza kunigusa.
Sana. Sasa nilikuwa nina swali, nimeweza kuelewa faida za kuweza kuwa na mipango, kuweza kutunza muda, ila shida inakuja pale ambapo unataka kutunza muda na unaweka jitihada, lakini bado unashindwa kufikia hayo malengo. Kuna njia yote ya kujua ninakwama wapi na nifanye nini?
Naam, kama ambavyo umeuliza, njia ambayo unaweza ikakufanya wewe kwenye mipangilio yako ulioipanga na kufikia muda, kwanza kabisa hisia zako ziwe tayari, wewe hisia zako ziwe tayari kufanya ile jambo. Lakini pia unakuwa na unaweka vitu mbalimbali vya kukukumbusha wewe kushika ule muda. Tunatumia alarm, tunatumia watu kuambia kwamba utaniamsha au utaniambia muda fulani ikifika hivi. Lakini pia ni muhimu sana kama mtu ambaye unapenda kushika muda kujua kabisa katika ratiba yako, unaandika ratiba, unaiweka sehemu ambayo unaiona kabisa kwamba leo nitafanya 1, 2, 3. Na ni vizuri sana unapopangilia mambo yako usiyapangilie asubuhi au siku hiyo hiyo. Ni vizuri kuyapangilia kabla hujaenda kulala. Unajua siku ya kesho tunaipanga leo. Kwa hiyo unapoipanga leo, kesho inakuwa rahisi wewe kuifuatilia na kuitimiza kwa wakati. Nakaribisha swali jingine. Hakuna swali? Basi asanteni sana na muendelee kujifunza. Benjamin Franklin anakuambia the time you lost you will never gain it again. Jifunze na TEWWY, karibu sana.